Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na faini ambayo wameweza kupigwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Faini wameweza kupigwa katika mchezo wa kwanza wa hatua ya awali dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya River United kutokea nchini Nigeria, na mchezo huo uliweza kuchezeka hapa nchini Tanzania na kikosi cha Yanga kiliweza kupoteza kwa bao 1-0. Lakini kabla ya mchezo kuanza, kuna baadhi ya matukio ambayo yaliweza kujitokea, ambapo tunanukuu maneno kutoka CAF, ambapo CAF kupitia kwa bodi ambayo inasimamia ama kamati inayosimamia mashindano hayo imeweza kusema kwamba Yanga waliweza kuruhusu mashabiki kuingia uwanjani na wakati walikuwa wamezuiliwa. Kwa upande mwingine, Yanga waliweza kuanzisha fujo na kumpiga mwandishi wa habari wa kikosi cha timu ya soka ya River United. Ndio maana CAF wameweza kuwapa onyo kali, bila kusahau wameweza kuwapiga faini ya dola za Kimarekani 5,000 sawasawa na milioni 11 za Kitanzania kupitia kwa Yanga Sports Club. Kwa upande wao wanasema kwamba wao hawahusiki na kitu chochote. Ngoja tunukuu maneno ya msemaji wa afisa habari wa klabu ya soka ya Yanga Bwana Hassan Bumbuli. Kwa upande wake anasema hivi: hatukuhusika na kuingiza mashabiki uwanjani kama CAF wanavyodai. Ili uhesabu umeingiza mashabiki lazima tiketi ziuzwe, na hakuna tiketi yoyote iliyouzwa kwenye mchezo huo. Kingine, Yanga hawahusiki na kutoa certificate za vipimo vya corona kwa wachezaji kama CAF wanavyodai. Hivyo mamlaka husika ndiyo wanatakiwa wapigwe faini, waulizwe na sio Yanga, akimaanisha mamlaka husika inayosimamia michezo nchini Tanzania ni TFF kwa mujibu wa Hassan Bumbuli. Hassan Bumbuli anaendelea kusema hivi: kwa maana hiyo watakaohoji kwa mazingira hayo ya kupigwa faini na endapo wataridhia kwa kupewa maelekezo ya CAF, wao kama klabu basi watalipa. Ni maneno mazito kutoka kwa Hassan Bumbuli. Lakini siku ya leo mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania Zito Kabwe, mshabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ameweza kuingilia kati sakata hili na kuongea hivi. Zito Kabwe kuhusu adhabu ya CAF ambayo ameweza kupewa Yanga Sports Club, anasema hivi: Yanga wanatutia aibu sana. Hii klabu ishushwe daraja na isipande tena kama Pan Africa hivi. Nchi inanyoshwa adhabu sababu yao, kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine Yanga wamekwenda kushiriki mashindano hayo na wameweza kukutana na adhabu. Wameshiriki michezo miwili tu, lakini wameweza kukutana na rungu. Simba tumeweza kushuhudia msimu uliopita wameweza kushiriki, lakini hamna adhabu yoyote ile Simba waliopewa. Kwa hiyo Zito Kabwe anasema kwamba wametutia aibu sana, inabidi ishushwe daraja na isipande tena kama Pan Africa. Baada ya kuandika maneno haya kupitia kwa Arafati A Haji, mmoja ya viongozi katika klabu ya soka ya Yanga, ameweza kumjibu na kumwambia hivi: Mwami bana, ulinzi wa uwanja anasimamia nani? Nyie makolo kwa vurugu ndiyo mnaongoza, akimaanisha makolo ni klabu ya soka ya Simba, kwa vurugu ndiyo anaongoza. Sasa Zito Kabwe akamjibu hivi: washabiki wenu walienda kufanya nini? Asili ya timu yenu ni wafanyakazi wa bandarini, miaka zaidi ya 80 bado timu behavior yake ni ile ya miaka 1930 wakati inaanza. Mshushwe daraja, mnatia aibu taifa letu. Pan Africa inawasubiria huko, wanajengo tu. Ni maneno mazito kutoka kwa Zito Kabwe akimjibu Arafat Haji kuhusiana na kitendo ambacho cha Haji Arafat kumjibu kwamba Yanga ishushwe daraja. Kwa upande mwingine tunaona ni mtanange mzito kati ya Zito Kabwe pamoja na Arafat A Haji. Hii ndiyo maana halisi ya utani wa jadi kati ya Simba na Yanga, kwa sababu adui yako siku zote unamwombea mabaya. Kwa hiyo kwa upande wa Zito anaiombea Yanga ishuke daraja, lakini kwa mtazamo wangu naona iwapo Yanga watashushwa daraja imetokea, ama Simba watashushwa daraja, basi ligi kuu Tanzania bara haitokuwa na mvuto, kwa sababu hivi vilabu ndivyo vinavyoleta soka la Kitanzania kuwa na raha zaidi, kwa sababu pale wanapokutana basi vinaumana kweli kweli vikombe. Kwa hiyo kwa upande mwingine ni moja utani ambao Zito Kabwe ameweza kuleta siku ya leo. Hebu nini mtazamo wako kama ni mshabiki wa Yanga, mjibu bwana Zito Kabwe, na kama mdau wa Simba zungumzia kwa kile ambacho amekisema Zito Kabwe, unakiunga mkono kivipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.